Napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Afande Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi kwa kuacha majukumu yako mengi ulionayo ya kujenga jeshi letu na taifa kwa ujumla na kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa makao makuu ya JKT. Afande, nasema asante sana kwa niaba ya maafisa na askari na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa na watumishi wa umma. Pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wote mlioitikia wito kuja kushiriki nasi katika uzinduzi wa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nasema asanteni sana, nyinyi ndio wenyeji wetu katika eneo hili. Nawashukuru sana, asante sana. Pia napenda kuwashukuru wakuu wa JKT waliostaafu na hatimaye siku ya leo mmeshiriki, hamkuweza kutunyanyapaa, mmeona kwamba na nyinyi ni sehemu ya jeshi kama ilivyo taratibu zetu. Nawashukuru sana wakuu wangu. Karibu tena na sio msubiri sherehe za namna hii. Kwa hali hii napenda kuwakaribisha sana katika tukio la leo ambalo ni muhimu sana katika historia ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa siku ya leo. Mimi sio msemaji, bali msemaji ni
Serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kuwa hadi kufikia 2016 idara na taasisi zote za serikali pamoja na watendaji wake wote wawe wamehamia makao makuu Dodoma, ikiwa ni njia ya kuenzi na kutekeleza wazo la baba wa taifa letu. Ndipo sisi ambao ni taasisi mbalimbali za serikali likiwemo Jeshi la Wananchi wa Tanzania tukaanza mchakato wa kuhamia Dodoma. Baada ya maelekezo hayo, taasisi za kijeshi likiwemo Jeshi la Kujenga Taifa zilichukua hatua za kutekeleza maagizo hayo kwa kuanza ujenzi wa miundombinu ikiwemo ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo leo hii tumeyazindua rasmi muda mfupi uliopita. Naomba nitumie fursa hii kuyapongeza makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuwa moja ya taasisi za mwanzo za serikali kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitatoa shukrani zangu za dhati kwa Meja Jenerali mstaafu Michael Isamuhyo ambaye ndiye aliyeanza mchakato wa kuweka jiwe la msingi tarehe 22 Januari 2018 na kuanza ujenzi wa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino, kipindi hicho akiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa wa 12. Aidha, ningependa kutumia fursa hii kuwaomba maafisa, askari, vijana na watumishi wa umma wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kuhakikisha mnayatunza na kuyalinda majengo haya, kwa kuwa gharama kubwa imetumika kuyajenga, ambayo ni fedha ya serikali kupitia kodi za wananchi. Imekuwa huruka kwa baadhi yetu kuwa na utamaduni wa kutumia vibaya mali za serikali na umma kwa vile tu hatuhusiki moja kwa moja kutoa fedha mifukoni mwetu katika ununuzi au ujenzi wa mali hizi za serikali. Kwa namna ya pekee nawapongeza kwa namna ambavyo mmeshiriki na mnaendelea kushiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya serikali ikiwemo ujenzi wa ukuta Mererani, tumeambiwa na wanasanaa hapa, Ujenzi wa ukuta Ikulu Chamwino, ujenzi wa uzio wa uwanja wa ndege vita huko Ngerengere, pamoja na ukamilishaji wa nyumba za magereza. Hongereni sana. Mmejenga imani kubwa kwa serikali, hususan kwa Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Miradi hiyo na mingine ambayo sijaitaja inaisaidia kujenga imani hiyo pamoja na wananchi kwa ujumla. Uonekano wenu, utekelezaji wenu wa majukumu hayo, wananchi wanayaona na ni sifa kwenu. Hii inathibitishwa na idadi ya miradi ambayo tunakabidhiwa kuijenga na kuisimamia siku hadi siku. Katika hili, wito wangu kwenu nikiwa tutumie fursa hii tuliyopewa kujijengea uwezo na kujiimarisha, hasa kwa kutengeneza miundo mbinu mbalimbali. Ni muhimu kuwa na vifaa vyetu wenyewe badala pengine ya kutumia vifaa vya kukodi au kuazima. Tunahitaji kwa uzoefu tulionao vifaa mbalimbali. Sisi wenyewe ni mashahidi, tunapopewa jukumu tunaona jukumu hili litatekelezwa na vifaa gani. Hivyo huo uzoefu tuutumie kujiimarisha. Tununue kifaa kimoja kimoja hadi hapo tutakapojiimarisha kabisa.